Karibu Waza Elimu. Leo tutazungumzia kuhusiana na cheti cha kuzaliwa pamoja na cheti cha kifo kwenye kufanya application ya mkopo wa elimu ya juu. Kuna watu wengi wanakumbana na tatizo la verification codes, either BV au DV za vyeti vya kuzaliwa au kifo ambazo wamepata baada ya kufanya verification RITA kukataa wakati wa kujaza taarifa katika fomu ya kuomba mkopo wa elimu ya juu, licha ya verification kukamilika. Yaani tayari unakuwa umeshapata codes za cheti cha kuzaliwa cha mtu anayeomba au cheti cha kifo cha mzazi ya huyo mhusika anayeomba mkopo, lakini ukitaka kuingiza au kuingiza katika mfumo wa maombi ya mkopo inakataa. Stress. Ukweli ni kwamba kabla ya kufanya verification ya cheti cha kuzaliwa au kifo, inatakiwa cheti chako kiwe katika mfumo mpya. Mfumo mpya au nitajuaje cheti changu kipo katika mfumo mpya na sio ule wa zamani, hasa vile vyeti ambavyo vilitengenezwa kupitia mfumo wa typewriter, sio mfumo wa kidigitali. Hizi hapa ni sifa au condition ambazo lazima ziwepo katika cheti chako ili wewe kuweza kufahamu kipo katika mfumo mpya ili uweze kufanya verification uombe mkopo. Kwa sababu kabla ya kufanya verification unatakiwa cheti chako aidha cha kuzaliwa au kifo cha mzazi wako kiwe katika mfumo mpya. Kama kipo katika mfumo wa zamani, ukifanya verification ndio utakuja kukumbana na hiyo changamoto ya wewe kushindwa kuendelea na application, either hizo codes kugoma au changamoto kwenye kutokea taarifa baada ya kuingiza hizo code BV au DV. Tutaanza na condition nne muhimu ambazo zinatakiwa ziwepo au sifa nne muhimu za lazima ambazo zinatakiwa ziwepo katika cheti chako cha kuzaliwa kabla ya wewe kuweza kufanya verification ili uweze kuendelea na maombi ya mkopo. Moja, sehemu ya entry number iwe na tarakimu tupu bila alama yoyote ile. Kwenye entry number, sehemu ya juu kabisa, zile namba zile zinatakiwa zote ziwe tarakimu, yaani namba 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Hizo namba zisiwe namba za aina hiyo tu, zisiwe na alama yoyote au herufi yoyote. Hiyo ni condition ya kwanza. Condition ya pili, sehemu ya child's name iwe na majina matatu kwa kirefu, sio jina moja ama majina mawili. Sehemu ya jina la mtoto iwe na majina matatu kwa kirefu, sio jina moja au mawili au kwa kifupi. Kwa hiyo majina matatu yote yakamilike kwa kirefu. Condition ya tatu, sehemu ya father's name, jina la mzazi iwe na majina matatu kwa kirefu na sio jina moja au majina mawili au jina moja kuwa kwa kifupi. Yaani majina yote matatu yawe kwa kirefu na yaliyokamilika, yaani siwepo mawili au moja. Sehemu ya condition ya nne au condition nyingine ya mwisho, sehemu ya mother's name, jina la mama iwe na majina matatu kwa kirefu, sio jina moja au majina mawili au kifupi au jina moja kuwa kwa kifupi. Majina yote haya matatu, majina yawepo yote matatu na yaliyoandikwa kwa kirefu. Kwa hizi ni condition nne za lazima ambazo lazima zikubali au ziwepo katika cheti chako cha kuzaliwa. Hata condition moja isipokuwepo, basi wewe unatakiwa hicho cheti chako ukibadili kutoka old to new au request new certificate kabla ya kufanya verification kuendelea na mkopo au kuendelea na maombi ya mkopo. Tukija kwenye condition ambazo zinatakiwa katika cheti cha kifo cha mzazi, hapa kuna sifa au condition kuu mbili ambazo ni za lazima ziwepo kwenye cheti cha kifo cha mzazi kabla ya wewe kuendelea na verification ili uweze kuapply mkopo. Moja, sehemu ya entry number iwe na tarakimu tupu bila alama yoyote ile. Kwenye entry number kuwe tu na tarakimu, pasiwepo na herufi au alama yoyote vile kama nyota na vinginevyo. Yaani ziwe namba tu kama namba ambazo ni moja mpaka na sio herufi. Condition ya pili, Sehemu ya deceased name iwe na majina matatu kwa kirefu, sio jina moja au mawili au kwa kifupi. Majina yote matatu yawe yameandikwa hapo tena kwa kirefu. Kwa hizi ni condition mbili za lazima ambazo lazima ziwepo kwenye cheti cha kifo cha mzazi ili uweze kuendelea na application. Endapo hata condition moja kati ya hizi mbili zisipokuwepo kwenye cheti chako cha cheti cha mzazi, cheti cha kifo cha mzazi, unatakiwa wewe ufanye utaratibu wa kurequest old to new au request new certificate kabla ya wewe kuweza kuendelea na process ya kufanya verification uweze kuapply mkopo. Ukifanya verification ya cheti chako kiwe hakipo katika mfumo mpya, utapata verification code kama kawaida vizuri kabisa, lakini kwenye kukamilisha application yako ya mkopo ndio itashindikana, au ndipo sasa ugumu utakapokuja. Utaweka hizo codes BV au DV, lakini mkopo utashindwa kuweza kukamilisha ombi. Mfumo utakuwa una kukatalia au utakuwa bado unakwambia bado kuna taarifa bado hazionekani. Kwa hiyo unatakiwa kufanya utaratibu wa kuverify cheti au kufanya verification cheti chako kikiwa tayari kipo katika mfumo mpya na sio ule wa zamani. Kama una swali unaweza ukauliza hapo sehemu ya comment ili tuweze kuwekana sawa.